Pole na majukumu ndugu yangu.
Shukrani sana.
Nina safari, pikipiki yangu haina upepo. Kujaza upepo shilingi ngapi?
500.
Sawa, fanye hivi. Safari ndefu nifanyie haraka haraka.
Sasa ndugu yangu, kweli upepo ni shilingi 500, unanipa shilingi 10,000 sasa hizi. Sasa hivi mimi ndo nafungua biashara. Unanipa shilingi 10,000 kwa shilingi 500. Kweli rafiki yangu?
Ndugu yangu, hilo ni jukumu langu, jukumu lako.
Hata kama jukumu langu, lakini haya ni mateso kwa sababu huwezi kutoa shilingi 10,000 ndo nafungua ofisi. Na change zinasumbua. Yaani sasa hivi umpate mtu mwambie ataka change ya shilingi 10,000 kwa shilingi 500 kweli nikahangaika kutafuta change.
Kaka, maduka yako wazi. Ni muda wako kwenda kutafuta change kaka. Mbona tafuta change, tafuta change kijana, tafuta change. Eh? Au uje niondoke na hela yako tena msemo wateja sio waaminifu. Fanya haraka basi, na haraka.
Kwa alikuja.
Alikuja tena kaja anakwambia yeye domo kafura hilo. Kafura huyo balaa. Nimekaa namwangalia tu.
Rafiki yako uje mpuuzi. Yaani mpuuzi kabisa. Alisema nimfungulie grocery. Nikakubaliana naye na tukapanga tukamaliza kila kitu. Sasa siku tumeachana naye usiku nikampa shilingi 50,000.
50,000?
Nimempa shilingi 50,000. Nimetoka zangu hapa mwenyewe naondoka zangu. Nifika kwa grocery pale cha nani cha hadi cha nani huyu nani huyu Aida.
He.
Namkuta kaa kwenye grocery.
He.
Yupo na zee hilo kakaa nalo.
Mama.
Kampachika ule mzee miguu.
He.
Yaani miguu yake hii ndio ipo kwa ule mzee yani pa.
Miguu yake kamwekea huyo mzee. Mama, maana yake ni bwana yake.
Umeona? Nilichokifanya mimi nikafika pale grocery nikaagiza soda yangu na maji yangu. Nikanywa soda yangu na maji yangu nikamaliza.
Kama umjui vile.
Kama simjui.
Kwa hiyo hujamsemesha.
Sasa umri huu bado niendelee kubabaika na mapenzi ndugu yangu.
Lo.
Chochote. Kwa hiyo bwana, hiyo ndio maana nikwambia.
Makubwa. Kwa ndo amefikia hivyo. Mimi kwanza yani siamini kwanza hata unachoniambia.
Wewe umeniingiza micho cha kike.
Sijakuingiza wewe, nishawahi kukupa vitu vibovu. Yule mbona ananiaibisha mie jamani, nionekane mbaya.
Sio onekana mimi nishakuona mbaya.
Sio hivyo, mimi siwezi kukupa vitu vibovu. Yule namwamini, labda sasa hivi tu ndo kabadilika, lakini mimi mpaka nakupa mtu ujue uhakika.
Na sio kwa mtu huyu sasa. Huyu jini si jini, sijui nini nini. Unasemaje? Unasemaje nyumba unasemaje?
Jini sio jini kisirani? Au msukule?
Jini si jini au msiku ndio yule sasa shoga yako.
Nimechoka hoi. No.
Nimekoma.
Sema tuachane nayo. Mimi nitakutafutia bonge la pisi, wewe mwenyewe utafurahi. Sasa mbona guna?
Hebu nipe kwanza hicho kidude.
Nimeanza. Ndio maana nimehamisha sasa hivi. Badala nimetoa hapa nimepandisha kule.
Rafiki yangu, yaani umeacha shughuli zako wote kidude tobo ulikuwa chini umepandisha juu. Vinaitwaje hivyo?
Vinini si ndio hivyo hivyo, si ndio vidude ushasema. Na sasa hivi umeona nilivyokufanyia?
Vishetani
Nimebadilisha. Yaani kulikuwa huku nikaweka sasa hivi juu, unajua unaniibia.
ndi ya juu huko.
Unaiba.
Na
Msingi wangu wenyewe wa 100 100.
ndio, yani hapo mwenyewe nilikuwa naingiza mkono hapa tu naingiza mkono.
Si unaniibia.
Aiba anachukua kuiba kipindi mwenyewe haupo.
Unachukua wapi? Aya, kwanza hela yangu.
Nakupa
Nakudai wewe.
bwana, hata mwakani nitakulipa.
Na kihesabu hivi. Umeona vitu vilivyokuwa vitamu hivyo?
Alafu hivi vya nazi.
Si vile vile wewe unajifanya umesahau.
Vya nazi.
Unauliza.
Alafu ngano umekanda.
Wewe si unajua tena.
Umekanda ya mama yako.
Niapike wewe unavyomuona yule mama ana uwezo kukaa chini kupika.
Wewe sasa kwa maisha yako unaweza kumshinda mamako pika ugali.
Napika mwenyewe.
Jamani. Nitakuja umeza hela zangu.
Hela yangu sasa.
Nitakupa.
Wacha kupiga story hapo, hela yangu.
Utakuja kuchukua.
Nikikufuata unanijua, yani sijalishi nikikutana na wenzio mimi nataka hela yangu. Ni 100 lakini kwangu 1000. Maana wewe kwanza unaonekana wewe baili. Uenda hata hiyo 50,000 hujampa. Hii nini? Hiyo 100 tu sijui 200 kutoa kwako mtihani 50,000 utaitoa mfukoni wewe.
Ni change 5,000 kwa 10,000 alafu kwa ajili ya kidole cha shilingi 100.
Ah.
Ni change shilingi 100 kwa njia ya mtoto.
Hiyo 10,000 bila 100 imekamilika.
Nakwambiaje? Kwa change 10,000 yangu kwa njia ya mtoto. Lakini vitu vitamu.
1000.
Sasa mshikaji wangu.
Kwa hiyo Usiponipa hela yangu rafiki yangu nakufuata pale, unanijua.
Nenda ofisini baadaye basi pitie.
Mimi yani mbele ya marafiki zako natoa hela yangu.
Baadaye nipitie. Hakuna kinachoharibika.
Mia ngapi unadaiwa?
Nitakupa buku kabisa.
Haya. Na deni la nyuma.
Ah, matusi hayo.
Utajua wewe.
Ah.
Hela yangu na msuruali wako.
Ah, shika pesa yako, change nimekosa.
Sasa chenji umekosa muda wote huo ndugu yangu.
Nilikwambia wewe unataka upepo kwa shilingi 500. Bei ya upepo ni shilingi 500. Eh? Unaingia shilingi 10,000 na nimekwambia change sina, ndio nimefungua biashara, lakini umeng'ang'ania. Kwa hiyo
Hauko serious na biashara. Mimi sikufichi, hauko serious na biashara ndugu yangu. Yaani kwa muda ulionipotezea nilikuwa niende nikapate pesa zaidi ya hii. Ungeniambia kwamba huwezi kufanya biashara na mimi ndugu yangu.
nyingine unajifunza. Na utakuwa na nidhamu. Kama huwezi kuja
Haikuwa na wewe, ilikuwa na ulazima wewe kunicheleweshea mimi muda wangu. Eh? Ulikuwa una ulazima kama huwezi kufanya biashara unaacha. Una sababu gani za kucheleweshana muda watu? Eh, brother mimi nakwambia tu kweli. Ukiendelea na tabia yako hii, haki ya Mungu, utalalamika hapa mjini kwamba maisha magumu. Unafikiri na uwezo gani sasa kumchukua mteja wote kumleta kwako? Kwa ujinga huu unaofanya. Vitu vingine mnabadilika. Maisha magumu kwa wote ndugu yangu. Sio nasababisha ujinga ujinga tu. Ushaniuzi sana ndugu. Ah. Upumbavu tu. Talalamika sana maisha magumu.
nyingine utajifunza, yaani unatoa 500 kwa nani? Kwa shilingi 10,000. Wewe una akili kweli?